500511 ikiwa ndio nambari ya Arafa. Iwapo una swali lolote kuhusiana na karama hii ya kuweza kuperform ama kuweza kufanya muujiza, Bishop yuko ndani ya studio atakuwa anakueleza zaidi. Lakini swala ambalo limekuwa likikanganya Wakristo wengi, tofauti ya mtu ambaye anafanya muujiza ambao unaongozwa na Roho wa Mungu na muujiza ambao ni wa kipepo ama hata ni kichawi, nitajuaje ama utofauti wake uko wapi?
Hapo sasa smartphone unaniliza.
Yes.
Shida kubwa si watu, shida ni wachungaji, shida ni wenye kuhubiri. Na nataka watu wanisikilize vizuri sana. Kunaye huyu ambaye atakuja anahubiri neno la Mungu na miujiza itendeke. Kuna huyu ambaye anasoma juu ya jukwaa anakwambia, mimi ukichukua kitu changu hiki fulani, ukifanya hivi kwako nyumbani utafanikiwa. Okay? Tumeona watu wengi wamedanganya watu, wanachukua pesa za watu bure bure. Utakuta mchungaji ama anajiita mchungaji, nasema hivyo kwa sababu tunawaheshimu, wengine ni wakubwa tunawaheshimu, lakini atakuja ana kifurushi cha mchanga kutoka Israel, ana kiribiti ameweka chumvi, ama aje na chumvi ya shilingi 10 10, anakwambia mimi hii chumvi nimeiombea, ina muujiza wake hii chumvi.
Kutoka Israeli.
Ukinunua hii chumvi kwa kwenye mtungi wako wa maji, haushikwi na magonjwa.
Vifagio vya kufagia mapepo.
Fagio mnafagia mapepo. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, si kwamba ati hamuoni, si kwamba ati hamjui, ni kitu kwamba macho yenu ya ndani yamefungwa, msiweze kuelewa huyu Mungu anafanya kazi namna gani. Wakati watu walipokuwa wanakuwa, Roho wa Mungu anakaa ndani ya Mkristo, anakaa ndani ya mchungaji, anakaa ndani ya mtumishi wa Mungu. Miujiza mingi imetendeka, watu wamepona na imeendelea. Lakini wewe angalia muujiza gani ambao Yesu aliuza. Ni mahali gani ambapo Yesu alimwambia mtu ampe chumvi ndio amwombee?
And by the way,
Chochote ambacho ni hakiko ndani ya maandiko matakatifu usikitumie. Wengine wanasema ya kwamba huyu, kwa mfano Elisha aliomba chumvi akamwaga kwenye maji, Akaomba unga akaweka kwenye mboga ambazo zinaharibika. Nataka tuelewe ya kwamba kila kitu kilichotendwa kilifanyika kwa sababu Mungu aliongea na wale watu. Roho wa Mungu alikuja juu yao, akachukua ile kitu akakifanya.
Yeah.
Lakini leo watu wanachukua kifungu kimoja cha Biblia, anasoma hicho, na huo ndio msimamo wake wa kudanganyia watu. Nitakuja mahali, kwa mfano Yohana 11:35 anasema kwamba Yesu akalia. Nije nianze kuhubiri Yesu alilia.
Bishop, Malachi 3:10 ikatumiwa kabisa kwa ulaghai.
Malaki 13, nijaribuni kwa njia hii.
Sasa utoe sadaka ya 310.
Toa sadaka na kumi, sadaka 310, 310.
Sasa iko wapi hapo kwenye Biblia?
Kuna mmoja alitumia mmoja kutoka 600, 770 mpaka wafika shilingi 77. Mwisho kwamba basi tuma sadaka tu ya 100. Yaani yeye sijui alimtumia mtu mwingine, nikatumiwa na nikamtukana huyo mtu.
Alikutumia wewe ujumbe?
Kuna watu na naweza kuwataja, kuna watu hapa ambao wanatumia majina mabaya.
Ni matapeli.
Kwa mfano kuna mtu Nairobi anaitwa David Maina, ni nabii, anatumia watu urongo. Juzi kuna mwanamke anajiita Mildred ametokea naye pia anadanganya watu. Na hapa kwetu pia Kilifi County wako
Wapo.
wakina mama, wako watu ambao ni wavivu, wanatumia vifungu vya kudanganya watu. Anakuuzia mafuta ya nazi, anakuuzia sadaka, unaoga miguu yako kwamba unatakasika. Takaso sio mwili nje, mwili nje umeshatakasika, ikiwa ndani umetakasika. Wakati umempokea Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndani yako akiwa amekaa Yesu, nje yako imetakasika.
Kweli.
Mimi huambia watu kwamba kilicho ndani kinabadilisha mtu wa nje.
Kweli.
Tabia ya mwanadamu ya nje inaonekana kutoka ndani. So kila kitu tunachokifanya ni moyo, maisha ya mwanadamu yakibadilika, kila kitu kinakuwa sawa.
Pale awali ulikuwa umegusia kuhusiana ya kwamba nguvu ambazo ama mtu anapofanya nguvu za ama anapofanya miujiza kupitia nguvu za giza huwa kuna inaitwaje, kuna malipo.
Kuna malipo.
Kinyume na kama vile mtu ambaye anatumia na nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu anatoa bure, anakupatia bure na unafaa kutoa bure, Bishop.
Ukweli ni kwamba hustahili kuchukua chochote kwa mtu isipokuwa yeye mwenyewe ameona Mungu amemtendea muujiza na umethibitika, anasema mimi namtolea Mungu shukurani mwenyewe. Lakini kuna watu ambao wanaomba malipo kabla hawajafanya huduma.
Si jambo la kucheka, lakini imenichekesha.
Wanaomba, wanauliza sadaka kabla hawajafanya. Ndio maana hawa wengi wenye masimu wanaotumia simu ya kupitia ujumbe, kupelekea ujumbe watu, wanasema ya kwamba nitumie hii maana nimeona kitu fulani.
Ati
Umekionaje? Na ni namba ya simu peke yako umedanganya wewe.
kwenu kuna uchawi, kwenu kuna uchawi, kwa hivyo nitumie pesa 500 ili nisafishe kwenu.
Hujaniona, hunijui kwetu, lakini simu yako imefika kwetu mpaka inajua kwamba kuna uchawi kwetu nyumbani. Si utapeli huo? Sasa watu wa Mungu mnaonisikiliza, nasema na mmoja lakini nachanganya wawe watu wengi. Nyinyi ambao mnasikiliza, nataka mjue kitu kimoja kwamba yeyote ambaye anakuambia anakuja, sijaona kwenye Biblia maji yamebebwa kusafisha mji. Ama unatakasa mji, majerikeni ya maji yanamwagwa, unaondoa vumbi tu, kuondoa mavumbi, watu wasikanyage vumbi.
Mageleni kwa mageleni.
Hauna kazi yote ambayo unafanya.
Na iwapo hata hawa watu wenyewe wanasafishiwa na hawana imani ya kwamba watapoa, hiyo inafanyikaje?
Sasa anaanza na mmoja, anaambia kuna mwingine mzuri zaidi ya huyu, na kila anayekuja anajua sana kuliko mwingine. Ni roho ya kiuganga. Mimi najua tukijua Yesu utajua ukweli na ukweli utakuweka huru.
Na ukweli ndio.
Sasa ule ukweli wa kumjua Mungu, kumjua Kristo Yesu anayewekwa huru na mwana wa Mungu, atakuwa huru kweli kweli. Ikiwa nimewekwa huru na Yesu Kristo mimi, hakuna mganga atakuja kwangu, hakuna mtu yeyote ambaye anajiita mtu wa Mungu atakuja kwangu bila Mungu kunijulisha huyu ni wa kweli ama huyu ni wa uongo. Maana nitaomba. Sasa kwa sababu sisi hatutaki kuomba, na sisi wa Mijikenda, narudia, nasema wa Mijikenda wa kwetu ni wengi.
Maana ni wengi.
Sisi wa Mijikenda tumezoea kitu tabia moja, kwamba kila kitu nikienda kwa mganga natoa kuku, natoa pesa.
Ehe.
Sasa ukiambiwa toa, ukiombewa maneno peke yake ya Mungu ili upone, unaona hiyo hayatoshi, unauliza maneno peke yake.
Hata hushuhudiwi ya Mungu na kwamba huyu mtumishi nahitaji kumpatia pesa fulani, lakini ni kama una
Anakuambia yeye mwenyewe, ni kana kwamba unaenda kwenye ramli, ni kana kwamba unaenda kukutana na mganga fulani. Sasa hiyo tabia ya kiuganga imekuja na wanatumia Biblia ambalo ni makosa. Haya yana malipo yake. Huyo ambaye anatumia Biblia ya Mungu kimakosa, Biblia inasema kwamba yeye anayejua mengi na hakufanya atapigwa viboko vingi, na yule ambaye hajui lakini ameishi hivyo ana viboko vingi atatandikwa. Sasa wale watu na ni wengi, waombezi leo ni wengi, wanataja manabii
Bishop, kuna watu yani wanasafiri wewe, watu wanasafiri wakienda kutafuta miujiza, wakitafuta kupona, yani mpaka unamhurumia, yani anafanya kazi lakini pesa haioni kwa sababu kila wakati anatafuta ule muujiza.
na hawakai kanisani. Akili yake iko kwa muujiza, akili yake haiko kwa Mungu. Akili yake anaona kwamba yeye hawezi kuendelea. Na narudia hili jambo kwamba sisi watu wa Mijikenda tuna tatizo moja ya kwamba kila kitu, hata mtu akiwa na ukimwi, amekuwa mweshetani ameshikwa na ukimwi, anasema amerogwa. Tunatafuta miujiza, mtu anakuja anakuambia wewe umerogwa, wewe unakufa na ukimwi, anakuambia umerogwa. Bali akwambie tubu dhambi zako ili upate uponyaji, unaambiwa umerogwa. Waenda kwa waganga, huyo huyo mwombezi wako ndio mganga wako. Anakuambia lete kitu fulani, tutaomba, lete mayai 5, mchungaji ale ashibe, afunge, baada ya siku 7. Mtu aliye ambaye anakufa na ukimwi, maisha yake, mwili wake umekwisha, nyama zimekwisha, ni mdhaifu, unamwambia afunge siku 7, atafungua yeye kweli? Ataweza kufunga? Si unaua huyo mtu? Mwambie yule mtu kwamba hii ni dhambi.
Mwambie wazi umefanya dhambi, wewe umekuwa mwasherati. Bora tu ujue kwamba ni uhakikishe unamuona ile dalili, unajua ni ugonjwa gani uko nao. Mwambie hii ni dhambi hii.
Mm.
Ina dhambi yako inakula. Biblia inasema kwamba dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti na karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Mm.
Sasa ukitenda dhambi utakufa tu.
Bishop, nataka kukurudisha pale kwa sababu tulipokuwa chini hatukuwa hewani, ulikuwa umeweza kutofautisha na kusema ya kwamba mtu ambaye anatumia muujiza akiwa amesukumwa na nguvu za uchawi, mara nyingi huwa ameuza roho yake ama ameuza mtu wao wa nyumba.
Amepeana. Kwa mfano, kuna wachungaji wengine na nataja bila kuogopa, asitaji majina, lakini kuna wachungaji wengine wanatumia hirizi.
Mm. Labda usitaje majina. Alright. Ehe.
Anatumia hirizi na utamuona na haleluya, watu wote wako mbio, wanajaa kwa sababu wanavutwa na hirizi.
Na wanaingia sana, wanajaa kwenye hiyo kanisa.
Kuna wengine wanatumia nguvu mbaya, kuna wengine ni vipete vina rangi rangi.
Ah, Bishop, hapo napo umepagusa. Mimi kwanza nikiona mchungaji anajipete kubwa, halafu hawaeki pale kwenye hiki kidole cha pete. Ni pete. Sasa nashangaa hiyo pete ni ashirio ya agano la nini? Na wewe ni mchungaji, tunajua mke wako ni huyu mmoja, haya mapete mengi mengi ni ya nini?
Tunasema
Mm.
ya kwamba ama naongea neno la Mungu sema ya kwamba kuna pete za ishara ya uaskofu na kuna zingine ambazo sizo.
Mm. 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 Mm.
Na kuna wachungaji ambao kwanza akitaka kunyosha mkono wake atafanya hivi tu kwa kiganja, wanalala.
Watu wote wanalala.
Wanalala. Kuna mmoja nimeona kwa mtandao
Yes, ni wengi Bishop.
ananyosha mkono, anamwambia mtu wewe leo nakuponya, anamsukuma na ule mkono, yule mtu anaenda mkono ule wa pete, anaenda kwa mkono ule fanya ba, jamaa shanguka.
Ule wa pete ule,
Yeah!
mapepo yanatoka.
Akitoka hapo akienda nje siku tatu akirudi mapepo yako pale pale. Na mimi nashangaa ndani ya kanisa kila Jumapili washirika ni hao hao, lakini kila Jumapili kwatoka mapepo.
Mm.
Haya mapepo yanatoka wapi?
Na yanatolewa kila siku, yanatolewa yakirudi.
Na kila yanatolewa akirudi, yanatoka wapi haya mapepo haya? Tuna ukweli ama tuna urongo?
Mm.
So mimi nataka niseme hivyo kwamba kunaweza ukajua muujiza wa Mungu ambaye ni mtu amekuja amelihubiri neno la Mungu, Roho wa Mungu amekushawishi, umeamini ya kwamba nikiokoka nitapona.
Mm. Mm.
Wale ambao wanakuja na kuambia, hawakwambii una haja na kuokoka. Anakwambia tu mimi nimeona vitu hivi, anakuja na kitu mfukoni, anajigaragasha pale chini, anakwenda anachimbua nyumba.
Mchezo mchezo tu, yani mchezo mchezo tu kanisani, na watu wengine hata hawaogopi.
Mwingine anagagaa kutoka huko mpaka mwisho anagagaa. Kuna mahali mtu alienda katika ushuhuda mjao wa kushangaza sana, ati watoto wadogo ndio manabii, alafu wanaenda kuombea watu, lakini wanatoka huko nyuma wamefunga macho, wanaongea, wanaenda huko mbele.
Ndio tutarudi kuhusiana na unabii wiki ijayo Bishop. Kuna mambo ambayo lazima tuweke wazi na watu wa Mungu waweze kufunguka macho. Lakini nataka nikurudishe tena pale unasema ya kwamba mtu ambaye anatumia nguvu za Mungu hahitaji kuuziwa ile power.
Hahitaji.
Lakini wale ambao hutumia nguvu za kipepo huwa wanauza.
Nasema wanauza, wanauza, wanauza.
Mtoto wao unasikia mtoto amekufa.
Mimi nimeona mtu miaka ya kitambo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna mhubiri kutoka Marekani kwa marehemu amekufa, Tommy Lee Osborn, T.L.
Mhm. Mhm.
Osborn.
Mhm.
Osborn alikuja hapa miaka ya kitambo.
Mhm. Mhm.
Mara ya mwisho akiwa hapa alikuwa mwaka 86, alikuja Mombasa.
Mhm. Mhm.
Na alipokuja mimi nimekaa nikaona watu wanabeba migongo ya kwa sababu walikuwa ni viwete ama ni wagonjwa wakapona.
Mhm.
Unaelewa? Na wako wengine mpaka leo wana huo, mmoja wao ni rafiki yangu yuko Lungalunga.
Mhm.
Ni mchungaji.
Mhm.
Alikuwa na tatizo la miguu na akaponywa na akapona. Sasa nasemaje? Leo mtu anaombewa kutoka hapo, bado kesho akija mhubiri ni mgonjwa.
Ni mgonjwa.
Yeye pepo ametolewa Jumapili iliyopita, Jumapili atolewa pepo. Sasa mapepo ambayo yanatolewa wanatoka wapi? Ni kuonyesha kwamba mimi na uwezo ama ni nguvu za Mungu? Kwa sababu Mungu akitoa pepo ametoa kabisa.
Ametoka kabisa. And by the way, hiyo ni jambo lingine la kuweza kutofautisha rafiki. Iwapo wewe utaombewa na huyu mtu aseme ya kwamba ana nguvu za kuweza kufanya muujiza, na leo amefanya hiki na kimerudi baada ya mwaka mwingine, Ambapo Mungu akiponya anaponya kabisa.
Anaponya kabisa. Mimi naamini kwa sababu kuna baadhi yao hata huko ambao wanasikia au msikilizaji ambao anasikiza huko, kuna wengine tumeomba na wao kutoka hapa, kutokea hapa hapa kwa studio, na wengine wamepiga simu nilikuwa baada ya off time, nilikuwa niko nje ya station, wanapiga simu na tunaomba na wao, wanasema mchungaji, asante, nimepona. Hakuna hata chochote ambacho tumesema, yeye yuko mbali, mimi niko mbali, tunalituma neno la maombi peke yake, tunasikilizana kwa simu, tunaomba pamoja na mambo yanakuwa.
Watu wanaangushwa Bishop wewe.
Sasa sisi tunataka vitu vya urahisi, shortcut. Muujiza wa Mungu haununuliwi. Kama huwezi kumwamini Mungu, kwa nini Mungu akufanyie muujiza? Ndio maana utanunua muujiza.
Jambo la maana ni kwamba tuweze kuomba Mungu atupatie spirit ya kuweza kudiscern.
Kupambanua na hiyo roho haitakuja hivi hivi smartphone.
Ndio ukienda kumwangalia huyu mchungaji, Roho wa Mungu anakuambia hapa sipo, hapa patoke.
Nakwambiaje, hata washirika kanisani ambao unajua ni washirika pia nao wanatafuta muujiza. Washirika kanisani anazunguka kutoka kanisa moja akienda lingine, anatafuta Mungu wa miujiza kwenye kanisa.
Hili akienda
Hapa atasema amekuwa kanisani kwa smartphone, smartphone hana Mungu. Anaenda kwa mwingine hana Mungu, anaenda kwa mwingine, atakutwa akizunguka makanisa akitafuta roho, akitafuta Mungu.
ana roho.
Kumbe shida si yeye, si wachungaji, shida ni yake yeye mwenyewe, maana hana imani ya kutosha ya kupokea muujiza wa Mungu.
And by the way, kwa sababu katika Biblia Yesu Kristo alikuwa anawaambia imani yako imekuponya.
Imekuponya
So wakati mwingine katika muujiza hata si yule ambaye anatuma lile neno, wewe mwenyewe ambaye unalipokea, imani yako je, iko sawa kuweza kupokea lile neno?
ni mpaka uwe tayari kupokea. Anasema Yesu Marko 11, yeyote ambaye ataomba bila kuwa na shaka moyoni mwake na kuamini kila anachoomba, akiomba akiuliza atapewa. Sasa mimi nina shida na nataka niupone. Nimesikia neno la uponyaji, nimeliamini, nimelikubali, limeingia ndani yangu, nimepatia makao moyoni mwangu.
Yes.
Hakika kabisa nikiomba mtu, akiniombea mtu nitapokea, kwa sababu niko tayari. Lakini kwamba nasema basi nimeombewa, niliombewa juzi, pengine ukiniombea nitapona. Hiyo pengine imetoka wapi?
Bishop, tuchukue chama la spoti.